Niambie.
Uko sawa sawa?
Mungu ni mwema.
Nusu fainali hii hapa.
Nusu fainali tayari tumeshaingia baada ya kuifunga timu bora Zanzibar.
KVZ.
Yes, of course ndio timu bora kwa sasa hivi hapa Zanzibar. Kwa hiyo baada ya kuwapasua KVZ na sasa tumeenda nusu fainali, tunaenda kukutana na timu yao ambao wanatamani kila siku icheze na Azam FC.
Na si ndio timu bora pia Tanzania bara?
Haiwezi kuwa timu bora wakati wewe hujamfunga Azamu na wala Azamu hajakufunga, bado hatujafungana. Kwa hiyo level ya ubora ni kwamba ni kama tunashabihiana, lakini sisi tuna wachezaji bora zaidi. Kwa hiyo automatically maana sisi tutakuwa the best kuliko wao. Nadhani umeona kikosi ambacho kimecheza leo, sio? Hawa mjaona kikosi ambacho kimecheza leo?
Kipoje kwani?
Ni kikosi ambacho wachezaji wengine wametoka kwenye majeruhi, wamekuja huku, wamekuja leo kujiangalia kama wako fiti. Umeona Betegeko uwanjani? Umeona ya zaidi uwanjani? Hii tafsiri yake ni kwamba sisi ndio ambao tuna timu bora na kikosi kipana. Wewe si umeona wenzetu wameenda kukutana na Mgomba, lakini wameenda na mashoka na mapanga, kila kitu nakwambia, wakati wameenda kupambana na Mgomba.
Na nani?
Ah, kuna timu inaitwa Mwembe Makumbi. Mwembe Makumbi inakuwaje timu inaitwa Mwembe Makumbi?
Kwamba ni Mchekea, Young Africans walikutana na Mchekea.
Haiwezi kuwa timu inaitwa Mwembe Makumbi. Wewe umewahi kuona mwembe ambao una makumbi duniani? Wewe umewahi kuona kuna mwembe ambao una makumbi? Hakuna. Kwa maana yake sisi tumecheza na KVZ. Ni timu ambayo ina uhakika wa mishahara, ni timu ambayo wachezaji wake nadhani umeona hata kwenye kuwafunga kidogo kuna kazi ambayo tumeifanya kuliko wenzetu. Mechi imeanza dakika 6 tu goli. Wamecheza kidogo dakika 15 goli. Wawe huku na huku dakika 30 goli. Kipindi cha pili kinaanza tu goli. Yaani magoli kila wakisogea mbele kamba. Kwa hiyo nadhani kipimo ambaye amepata kipimo bora ameonekana. Tukutane kwenye mechi ambayo inasubiriwa na kila mtu. Ninachokuhakikishia wamecheza mechi almost sasa hivi inaweza kufika kwenye kama 35 hivi. Na sisi tuna almost kama mechi 20 plus. Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tunaenda kukutana timu ambazo hatujaruhusu kufungwa kwa muda mrefu sana, ila bado tunaendelea kutafutana. Na kama mnavyokumbuka historia niliwahi kuisema kwamba sisi ndio timu ambayo tuna vipande vya jinzi. Kwa hiyo tunahangaishana sana namna kuanza kuingiana maungoni. Kwa hiyo nadhani muda umefika sasa na kila kitu kitakaa sawa sawa. Tukutane kwenye mechi ambayo anataka kila mtu. Ila rai yangu naitoa. Natoa rai hususa kwa viongozi wa soka Zanzibar, marefari, kila mtu ambaye anajua anahusika na mpira hapa Zanzibar kwenye haya mashindano anasimamia, waendelee kusimamia mpira huu katika hali ya fair. Wasithubutu kutaka kumtoa mtu yote kwa dhuluma, kwa kutengeneza mazingira kwamba kuna mechi yao wanaoitaka. Sijui mnanielewa hapa. Yaani isije katokea blanda yoyote ambayo itapelekea timu moja ikitaka kutolewa basi ilazimishwe iendelee kuwepo kwenye mashindano ili wao walizike kwamba kuna mechi ambayo wanaitaka. Najua No, lazima tuseme vitu kama hivyo.
mapema sana.
Tumecheza mechi na Simba siku kwenye Kombe la Mapinduzi hapa. Tuwe wachezaji wetu wakitaka kuvunjwa mpaka Kolodani hapa. Hapa kwenye uwanja huu. Yule mtoto Zidane alirukiwa mateke mpaka kwenye viuno, lakini haikupulizwa filimbi yote na wala haikutoka kadi. Tafsiri yake nini? Tafsiri yake ni kwamba sisi ndo ambao tuko bora, lakini watu wakitaka kututoa kilazima, ila tukapambana tukawatoa. Sasa hii rai yangu naitoa, wasimamie haki kwenye hatua hii ambayo tunaenda kufikia, kwa sababu tuna uhakika haki ikitendeka, Azam FC anacheza fainali.
Kwamba hapo ndo tutaenda kujua Azam na Yanga nani bora.
Ndio, of course yes, ndio hapo ndio kujua, kwa sababu sijana nikishampasua bora atakuwa nani. Kwa hiyo kaeni mkao wa kula, kaeni tayari, kaoni nimekujua kuna ladha inakuja mbele.